Nataka nikwambie, ulikuwa na uwezo wa kuokoka, Bwana akakutwaa ukaenda mbinguni, lakini Bwana hakufanya hayo mambo. Alipokuokoa akakupatia nafasi ukae kanisani, ujifunze, uelekezwe. Ukishaelekezwa uchukue hatua, uende, uende, uende. Mwanamke nenda, mwanamke unatumwa, uende ukawaeleze wengine habari za Yesu aliyefufuka, ukaeleze wengine habari za Yesu anayeondoa mapepo, ukaeleze wengine habari za Yesu anavyoondoa majini, ukaeleze wengine habari za Yesu anavyotoa uchawi. Sikiliza, Yesu hatoi uchawi kwa mazingaombwe. Yesu anatoa uchawi halisi. Hata kama uko hapa umefungwa na uchawi, kwa habari ya Injili leo utabaki huru, utabaki huru, utabaki huru, utabaki huru, utabaki huru. Nasema hivi, utabaki huru. Kwa nini? Kwa sababu Injili ni uweza. Injili ni uweza, ni uweza, ni uweza. Haleluya.
Jamani mama, mstari wangapi huo? Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Akawashuhudia. Akawashuhudia. Kwa nini? Kwa maneno mengi mengi. Ehe. Ndio. Na kuwaonya, sema kuwaonya. Ndio, ehe. Akisema, jiokoeni, jiokoeni. Hebu sema jiokoeni. Jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Amina. Amina. Petro aliyemkana mara tatu Yesu na kujificha, leo anasimama hadharani akiwaambia wanaume, jiokoeni na kizazi hiki chenye nini?
Kizazi cha sasa chenye ukaidi. Amina. Na siku ya Ijumaa tunakwenda kufunga na kuomba kwa ajili ya kuombea kizazi chetu. Yaani hilo ndio ombi litabeba. Mungu ameweka msukumo ndani yangu tupige masaa 24 kuanzia jioni tukimwomba Bwana kanisani. Tunakwenda kumwambia Mungu kwa habari ya kizazi chetu. Haleluya, haleluya. Maana adui shetani anakitafuta, na sisi tunasema tulipoisikia Injili tukaiamini tukajiokoa sisi, lazima na kizazi chetu kimfuate Bwana. Ni furaha kubwa nikipita mitaani nikimkuta Elia Bugumba akipiga Injili, nitasema Bwana asante. Lakini kilio kikubwa nikimkuta Bugumba kwa mahali pengine anafanya sio sahihi. Namna gani sasa nitakiokoa kizazi changu? Ni kwa njia ya maombi. Siku ya Ijumaa nawaita wanawake wote, nawaita vijana wote, nawaita wababa wote, nawaita watu wote. Tutapiga kambi hapa usiku tukilia na Bwana kwa habari ya kizazi. Hata kama mwanao imeshindikana unamuona, nataka nikwambie kwa maombi ya Ijumaa liko jambo Bwana atafanya. Hata kama kwa sasa haeleweki, lakini kwa maombi ya Ijumaa liko jambo Mungu atafanya. Inawezekana unasema, mchungaji, mimi sina hata mtoto. Nataka nikwambie leo huitwi mama, kesho utaitwa baba, utaitwa mama. Leo hauitwi baba, kesho utaitwa baba. Lazima sasa tengeneza msingi wako, njoo tukeshe na Bwana. Haleluya. Anawaambia jiokoeni.
Anasema jiokoeni. Somo langu inasema kanisa lenye afya, kipengele cha 5, kutilia mkazo nafasi ya uinjilisti ndani ya kanisa. Tunamwona Petro sasa akihubiri Injili baada ya kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, anasimama ndani, anasimama barabarani akitangaza habari njema. Swali la msingi la kwanza, kwa nini uinjilisti uwe na umuhimu ndani ya kanisa? Kwa nini uinjilisti tutilie mkazo, tuisemea kanisani, tuhamasishe watu kuwa na uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, kuwa na uinjilisti wa kwenye masoko, kuwa na uinjilisti wa barabarani? Swali la msingi ni kwa nini? Jambo la kwanza, kama unaandika, jambo la kwanza, uinjilisti ndiyo njia.